Liberia inakabiliwa na matatizo ya kiuchumi kwa watu wa kawaida kutokana na kucheleweshwa kwa uchaguzi wa duru ya pili. Inaelezwa kuwa biashara zinashuka kwa sababu watu wanaogopa hali ya sintofahamu ya kisiasa. Wafanyabiashara pia wanalalamika kushuka kwa mauzo, kama anavyosema Beatrice Harris anayeuza bidhaa zake katika soko la mjini Monrovia.
Tulipiga kura katika uchaguzi. Tulikuwa tunatarajia duru ya pili itafanyika, lakini wakajipeleka mahakamani. Walikuwa wanadhani kwamba ni kwa manufaa yetu, lakini sio hata kwa maslahi yetu, bali kwao wenyewe. Kwa sababu kama wanatupenda sisi wa Liberia, wangeelewa kile kinachomaanisha mtu kuja sokoni na kushindwa kupata chakula kwa ajili ya watoto wetu. Hivyo wanatuumiza.
Waliberia wengi wanaogopa kwani wanahisi huenda uchaguzi ukasababisha ghasia au matatizo katika nchi hiyo kwa sababu ya hali iliyopo kuhusu mchakato mzima wa uchaguzi baada ya wanasiasa kwenda mahakamani. Mfanyabiashara Anisa anafafanua zaidi.
Watu wengi wanaiangalia hali hiyo kwa jicho tofauti, wanaona kama inaweza ikachukua mkondo mwingine. Hivyo hakuna mtu anayetaka kununua kitu chochote, wanazihifadhi pesa zao ili waweze kuzitunza familia zao iwapo chochote kitatokea.
Wachumi wengi wanasema wawekezaji wanajizuia kuwekeza na mahitaji ya dola za Kimarekani yanaongezeka, hali iliyofanya kiwango hicho kupanda kutoka dola ya Liberia 110 hadi 130 ikilinganishwa na dola moja ya Kimarekani. Mchumi wa Liberia Ansu Soni anasema siku zote wawekezaji wanataka kupata uhakikisho wa fedha zao.
Wakati uchaguzi unakaribia, wale wanaotaka kuwekeza wanahitaji kufahamu ni kiongozi gani anayekuja. Wanataka kujua kama mtu huyo hataanzisha sera ambazo zinaingiliana na uwekezaji au hata kuzifuta baadhi ya sera katika maeneo fulani.
Liberia imefaidi miaka 12 ya amani chini ya utawala wa Rais Ellen Johnson Sirleaf na ina matumaini ya kuufufua tena uchumi wake baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyotokea kati ya mwaka 1989 na 2003 pamoja na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola uliozuka mwaka 2014 hadi 2016 na kusababisha kiasi ya watu 4800 kufariki dunia.